Siasa nchini wametakiwa kuacha kutumia muda mwingi kuwaza chaguzi na nyadhifa mbalimbali ili kuepusha kufanya kampeni za kudumu badala ya kutafuta mbinu za kuwaletea wananchi maendeleo. Akizungumza na waandishi wa habari leo baada ya kutembelea mabanda ya maonyesho ya miaka 50 ya uhuru yaliyoandaliwa na ofisi ya waziri mkuu katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, aliyewahi kuwa waziri mkuu wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jaji Joseph Sinde Warioba amesema kwa sasa Tanzania inatakiwa kutengeneza demokrasia ya kweli kwa vyama kushindanisha sera ili nchi iweze kupata maendeleo ya kweli badala ya kuifikiria siasa peke yake ambalo linasababisha malumbano ya kila siku.
Tujifunze kushindanisha sera ili wananchi wachague chama ambacho sera yake wanaona inawafaa. Tukishamaliza uchaguzi, kwa sababu ndio wananchi wameamua, tukishamaliza uchaguzi sasa tuingie shughuli za maendeleo. Tuepuke kampeni ya kudumu, maana katika nchi hii sasa tumefikia mahali tunamaliza kampeni ya uchaguzi, tunaanza kampeni ya uchaguzi mwingine. Tutafanya lini shughuli za maendeleo? Kwa sasa hivi sasa tunasumbuliwa na kampeni ambazo haziishi, kwamba vyama vyetu viimarishe demokrasi na viimarishe demokrasi ndani ya vyama vyenyewe. Sina hakika kama hii demokrasi ambayo tunaizungumzia wao kwenye vyama wanaizingatia sana, lakini demokrasi isipokuwa na roots zake kwenye vyama vyenyewe, hatutakuwa na demokrasi ya kweli kwenye nchi. Sasa demokrasi ni pamoja na kutofautiana mawazo,